Kwa nini unahema?
Bodaboda alikuwa anaendesha anakimbiza sana.
Kwa hiyo wewe ndio ulikuwa unaendesha au bodaboda?
Yale mashimo ya barabarani alikuwa anaikimbiza, kwa hiyo nikajaribu kumwambia apunguze mwendo.
Unawajua hawa?
Ndio nafahamu.
Uliwaona wapi?
Walikuja nyumbani mume wangu.
Ehe. Walikuwa na shida gani? Walikuwa na shida gani? Sio nimekuambia?
Mume wangu. Walikuja, walikuwa wanakuja kuulizia.
Kuulizia nini? Kuniuliza mimi au kuulizia nini? Mbona umalizi maneno?
Walikuja kwa ajili ya mahojiano tu.
Wanakuhoji kitu gani? Yaani umefanya nini mpaka wanataka kukuhoji?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Unaweza kupata namba ya mume wake na mama?
Ndio, nitaweza kuipata.
Kwa kuwa mume wake anasema hivyo Kariakoo, maana yake mume wake si ndio atakuwa yupo na mume wako leo huko dukani?
Ndio.
Unaweza kupata namba yake?
Ninaweza kupata.
Fanya mpango wa namba yake ili eneo tuondoke kwanza.
Hatari.
Kaka, hii inatoboa eh? Kaka, hii inatoa. Hakikisha unajieleza vizuri kwa huyo mzee, kwa sababu msaada wetu pekee uliobakia ni wa huyo mzee.
Halo baba.
Habari.
Safi, shikamoo baba.
Marhaba, hujambo?
Sijambo, sijui wewe.
Nashukuru Mungu. Ndio.
Baba, mimi mke wa Frenki.
Mke wa?
Wa Frenki.
Oh, karibu mama.
Haya baba.
Karibu sana.
Sasa baba, nilikuwa na habari nyeti sana nilikuwa nataka nikwambie.
Ndio mama. Habari nyeti.
Yaani ni ya umuhimu sana.
Oh, inahusu nani? Inahusu nini?
Wewe ukija huku ndo nitakwambia nikuelekeze nilipo. Naomba babangu tuonane.
Nije wapi sasa?
Tena usiku huu.
Usiku huu nije wapi?
Njoo Sinza kwa Lemi.
Sinza kwa Lemi mama?
Nina jambo nyeti sana nataka nikwambie kuhusu mkeo.
Hapana, nafikiri fanya mpango kesho basi. Unaweza ukaja dukani na Frank atakuelekeza dukani, utakuja utaniambia.
Hapana. Baba, kesho ni yani kesho mbali, yani nataka yani saa hizi tuliongelee saa hizi usiku huu huu kabla kujacha. Ni jambo la umuhimu sana, yani sana. Ila Frenki asijue.
Frenki asijue?
Ndio.
Mama. Ni jambo gani tena unataka kuzungumza mimi Frenki asijue?
Baba, utakapofika huku ndipo utakapojua.
Hebu usinipasue moyo, niambie, amepata ajali Frenki?
Hapana, ni kitu cha maana sana kwako baba.
Oh, vipi?
Nakuomba babangu, nipo chini ya miguu yako, nakuomba usiku huu tuonane. Tafadhali naomba uje Sinza kwa Lemi.
Nikuombe kitu kimoja mama.
Ndio.
Pole sana kwa hilo, lakini hebu Frenki basi ikiwezekana, au tuongee kwa simu hilo jambo lako.
Hapana, njoo huku huku, yani tuongee hivi, nikikwambia ni hivi hivi live live ndio utajua kinachoendelea. Yaani kitu cha muhimu sana babangu.
Ni kitu cha muhimu
sana.
Aisee.
Baba tafadhali naomba usijifikirie.
Haya, umesema kwa Lemi?
Nipo kwa Lemi.
Kwa Lemi sehemu gani pale?
Wewe ukifika hapa kwa Lemi tu nipigie, nitakuelekeza nilipo.
Haya basi. Asante.
Sawa.
Haya.
Atakuja kweli?
Atakuja huyu.
Maana msaada wetu tuliobakiwa naye ni huyo. Endapo huyo mzee akiwa upande wetu na akakubali kutusaidia, ndio itakuwa jambo rahisi. Umeona? Mume wako hatuwezi kujua mpaka sasa hivi, je, ashaambiwa au hajaambiwa, mambo ndio yameshaenda shagala bagala. Kwa maana yake tunatakiwa tukubaliane na hali na tumuombe Mungu. Sijui umenielewa.
Mimi naamini Mungu atanisaidia. Na huyu baba ni mtu mkarimu sana.
Au tumfuate huyo mzee alipo tukazungumza naye.
Hapana, hapana. Bora aje hapa hapa.
Bora aje hapa.
Bora aje hapa.
Sawa. Mtazamaji, tunamsubiri huyu mzee ambaye ndio bosi mkuu, ndio mzee Masawe mwenyewe afike hapa maabara ya mahusiano. Kama atafika, kama hatofika, sehemu yote ambayo atakuwepo, sisi tutamfuata kwa lengo la kuzungumza naye kuhakikisha huyu dada anapata msaada, aidha ikiwa leo au hata ikiwa kesho, tutaendelea. Mtazamaji, mimi Ivan Oneseven nipo na dada yangu ambaye umeona muda wote nilikuwa nahangaika naye, lakini pia tupo na mzee Masawe. Nikushukuru sana mzee Masawe kwa moyo wako wa kuwa tayari kuonekana. Tulipanga ufike maabara ya mahusiano, lakini mzee alisema hapana, sisi ndo tumfuate hapa Sinza kwa Lemi. Kwa hapa tupo Sinza kwa Lemi, tunazungumza naye, lengo ni kumshawishi awe upande wetu, akisha kuwa upande wetu, mwisho wa siku tujue tunalimalizaje hili jambo. Mzee wangu, shikamoo tena.
Marahaba, jambo.
Si jambo, habari za leo mzee?
Nashukuru Mungu. Habari za siku?
Salama, pole na majukumu mzee wangu na mihangaiko ya kutwa nzima.
Nashukuru Mungu ni mwema.
Mimi kama nilivyojitambulisha awali, naitwa Ivan Oneseven, ni social media content creator kutokea maabara ya mahusiano, channel ambayo inahusika na kubaini migogoro mbalimbali iliyopo ndani ya ndoa na kuhakikisha kwamba tunapata suluhu. Sasa dada yangu amekuwa ni mtu ambaye ananitafuta takriban wiki 4 kama sio 3, akiwa na changamoto zake mbalimbali. Kwa hiyo leo nilionana naye majira ya saa 1 kasoro, tulizungumza na kuna hatua ambazo tulizipiga katika kuhakikisha tunapata mustakabali wa jambo lake, ila imefika hatua tumekwama. Kwa hiyo tulikutafuta mzee wangu, kwanza tukuambie nini kimejiri na mwisho wa siku tuombe msaada wako.
Sawa, kuna tatizo gani kwani?
Dada, karibu muelezee.
Baba, kwanza samahani kwa kupotezea muda wako. Kilichofanya mimi nikuite baba, nadhani unajua kama mume wangu anafanya kazi kwako na unamuona kama ni mwaminifu sana kwako, lakini kitu nilichokigundua kwa mume wangu, yaani ana ukaribu sana na mkeo, lakini sikujua ukaribu ule kwamba ni kwa ajili ya bosi na mfanyakazi wake.
Ndio. Ndio.
Nilipokuja kuchunguza baadaye, nimekuja kugundua kwamba mume wangu ana mahusiano na mkeo.
Unasemaje?
Yaani baba, mimi mwenyewe sikuamini kama ulivyokuwa uamini wewe, lakini hivyo ndivyo ulivyokuwa.
Sikiliza. Umetumwa?
Hapana baba, sijatumwa, ila kilichofanya mpaka nimekufuata wewe mtu mzima, hicho kitu kimeniumiza kwa sababu mwenyewe sijaamini kuona kile kitu. Mimi chanzo cha kwanza kujua haya yote, na mume wangu tulikuwa tunaishi vizuri baba, toka alipopata kazi kwako alikuwa anapata pesa na anatuhudumia vizuri, lakini mume wangu toka alipoanza kuitelekeza familia ndipo nilipoanza kumchunguza. Nimemchunguza baba, nilipokuja kujua ukweli, nikimuuliza ananipiga. Siku hiyo mke wako akapiga simu kwenye simu ya mume wangu, hakujua kama mimi ndio niliyopokea simu. Neno la kwanza kusema, "Baby, nikutumie shilingi ngapi?" Nikakaa chini nikajiuliza, kwani huyu ni bosi au ni bebi wa mume wangu? Mbona mimi sielewi?
Yaani mke wangu mimi amemwambia mume wako kuwa bebi.
Ndio mwisho wa siku nikaanza kuchunguza simu yake, nikakuta wanachati mume wangu na mke wako. Imeniumiza sana baba.
Hebu nisikilize.
Na mzee hapo bado hajamaliza. Baada yani mzee wangu ipo hivi.
Naona kama unanichanganya.
Mara baada ya jambo hilo kubainika, mimi nilimuita mtu wa kwanza alikuwa ni mdogo wake na mume wa dada hapa. Kwa hiyo tulimuita, alifika pale ofisini kwetu maabara ya mahusiano.
Alikataa kutoa ushirikiano na alikataa katakata kila kitu.
Mhm.
Kwa hiyo baada ya hapo huyu dada kuna mtu alikuwa na mawasiliano naye akamuomba ramani ya nyumbani kwako kule Bahari Beach.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tukapewa ramani ya Bahari Beach na tulitoka hapa mpaka kwenda Bahari Beach. Tulifika mpaka pale nyumbani kwako na tulikuta mafundi pale wanahusika na kuna ujenzi maana unaendelea.
Ndio.
Kwa hiyo mke wako akatupokea, of course ilikuwa ingawa kwa shida, ila tulizungumza naye, mwisho wa siku akatufukuza. Na mbaya zaidi, yule mdogo wa mume wake huyu tulimkuta pale nyumbani kwako.
Kwangu.
Nyumbani kwako ndio tulimkuta yule mdogo wake. Yaani maanake inaonyesha mara baada ya kutoka pale alikimbilia kule.
Aha.
Ndio hivyo tukarudi hapa. Kwa hiyo huyu dada akawa amefanya mpango wa namba yako, ndio tukakupigia. Tukakupigia kwamba tuonane na wewe, jambo ndio lipo hivyo mzee wangu. Huyu dada anapitia changamoto. Nadhani tunaweza tukapata nafasi ya kumsaidia.
Aisee. Kwanza naumia sana, pole sana.
Asante baba.
Na niseme pole kwa sababu siamini, siamini, siamini. Kwa nini? Watu wengi wanapenda sana kuvuruga ndoa za watu. Kwa hiyo inawezekana wewe ni mtu mmoja uliyeamua kuja kuvuruga ndoa ya mimi na mke wangu, kwa sababu maisha ninayoishi na mke wangu na maisha ninayoishi na mfanyakazi wangu, siamini hicho unachokizungumza Frenki.
Hapana baba.
Sio kitu rahisi ambacho unachokizungumza wewe, sio kitu rahisi.
Baba, ninachokwambia ni ukweli. Mimi nishafanya uchunguzi na ushahidi wote ninao, mpaka nimeamua kukupigia simu ili tupate kuonana, kwa sababu ushahidi wote ninao. Siongei kama naongea tu, kila kitu nakijua na kila kitu ninacho, maendeleo yao yote, uchafu wao wote walikuwa wanafanya na ujua baba.
Frenki. Ah. Frenki. Frenki. Ni Frenki. Frenki.
Ndiyo baba, Frenki.
Mzee, mimi nadhani hapa jambo la msingi kwa sasa hivi ni wewe pia kuwa pamoja na sisi kwanza, kwa ajili ya maisha ya dada, usalama wake na vitu vingine kama hivyo, lakini pia tujue ukweli ni upi. Je, tujue mambo yana ukweli au hayana ukweli? Inawezekana hapa tunalia, kumbe mambo sio ya kweli. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba, ingawa ulisema ni ngumu wewe kufika pale, tukufuate hapa, tumekuja kwa heshima na taadhima. Nilikuwa nakuomba kama utaweza ukaendesha gari mpaka pale ofisini kwetu, tukazungumza, tukawaita hao watu tuzungumze nao. Naamini hamna ambacho kinashindikana. Ni wewe tu mzee wangu.
Frenki. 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 We mama, ni mkewe Frenki wewe?
Ndiyo baba, mimi ndo mkewe Frenki.
Frenki ameniambia na mtoto huyu mmoja tu.
Ndiyo, tuna mtoto mmoja tu, tuna mtoto mmoja tu.
Ah. Hey. Ah. Unajua mmenichanganya.
Ndio.
Unajua mmenichanganya. Mmenichanganya. Mimi niombe kitu kimoja kama inawezekana. Kwa hiyo amekuja kwenu anahitaji nini?
Anachotaka yeye ni mambo yote yawe bayana, yawe wazi. Sasa mpaka sasa hivi mfano Frenki. Sasa unajua hapo natamani kuuliza kitu mzee, kwamba wewe ulikuambiwa chochote, ulikuwa hujui chochote ambacho kinaendelea.
Frenki ni kijana wangu. Frenki ni mfanyakazi wangu. Frenki, unajua mnanichanganya, mnanichanganya. Kwa namna ambavyo nimeishi na Frenki, kwa namna ambavyo nimemsaidia Frenki. Leo kuniambia Frenki anatembea, Frenki anamuita yule ni mama yake. Yule mama yake Frenki. Leo unaniambia anatembea naye? Kweli?
Ndio. Amevunja huo mama na uaminifu wake, kwa sababu ni mtu ambaye ulimwamini sana,
Zipo hizo message?
Ndio, zipo.
Nikihitaji utanipatia.
Uhakika.
Kwa sasa hapo mzee tunafanyaje hapo mzee wangu?
Mimi nafikiri ngoja nimpigie simu Frank.
Mimi nadhani tungeenda kwanza maabara mzee wangu. Afu haya mambo mengine tungeyafanya tukiwa pale kuliko hapa ndani ya gari mzee wangu. Yaani twende tukule sehemu ya kupaki gari lako ipo vizuri na kila kitu tunaweza tukakimaliza vizuri.
Frank. Yaani Frank Frank mimi. Yaani Frank mimi najua kula yake, najua Frank masuala ya kodi ya nyumba, Frank matumizi yake na familia zake. Frank wewe mama wewe. Sawa. Kwa sababu message unazo, ni busara nizione. Kiongozi.
Sasa message zile aliziona kwenye simu ya mume wake na kuzichukua kama ushahidi. Kwa hiyo hapo ana. Na ndio maana nasema hivi sasa ili tupate uhakika zaidi, twende tu mzee wangu kwa pamoja. Mimi naamini hao wote ukiwapigia simu wewe wana uwezo wa kufika pale. Tuanze na mmoja badala ya mwingine. Hata kama wao wameambiana, sisi hamna shida kwetu. Tuna uwezo wa kulimaliza bado ili na ukweli wote ukawa bayana.
Frank. Kweli. Anyway.
Kameramani, tuondoke, tunaelekea maabara ya mahusiano. Njoo ingia. Kameramani, njoo ingia, tunaelekea maabara ya mahusiano na mzee. Mtazamaji, tunaelekea maabara ya mahusiano na mzee hapa. Funga mlango. Mtazamaji, si tumefika hapa maabara ya mahusiano. Nipo na mzee wangu mzee Masawe, lakini nipo na dada yangu ambaye nahangaika naye mpaka sasa hivi. Ni almost saa 3 usiku, tuko hapa kutafuta ukweli. Mzee wangu karibu sana, na hapa ndo maabara ya mahusiano kama ambavyo nilikuambia, si eneo baya, ni eneo jema la kutafuta ukweli, lakini pia mambo yote yaliyopindapinda hapa tunanyoosha. Kwa hiyo nilikuwa naomba umpigie huyo Frank afike ili tuzungumze naye.
Mmenichanganya sana. Mmenichanganya sana.
Pole mzee, ndo maisha.
Si. Da. Haya maisha haya.
Unataka kuongeza sauti?
Halo.
Habari.
Salama bosi, kwema?
Habari.
Salama bosi, kwema?
Kwema, ujambo?
Ah, mimi si jambo mzee, shikamoo.
Marahaba. Uko wapi Frank?
Ah, nilikuwa natoka dukani. Nafikiri nataka nielekee nyumbani, ila bado nipo huku mjini.
Upo mjini eh?
Eh, vipi bosi?
Ah, nikuombe mara moja.
Ndio.
Niko maeneo ya Sinza. Hebu naomba acha gari, chukua bodaboda.
Eh.
Tafuta sehemu paki gari, chukua bodaboda njoo. Ukifika Sinza hapo nishtue.
Vipi bosi hivyo? Kuna tatizo? Mbona kama nilikuwa na pressure?
Ah, wewe njoo. Wewe njoo.
Bosi, hebu nieleze, naona kama kuna kitu kinaitwa pressure hapo. Yaani hiyo haraka ambayo mpaka niache gari, nichukue bodaboda nije.
Naamini kuwa wewe ukichukua gari ukiendesha gari hiyo utachelewa foreni. Hebu chukua boda, chukua boda. Chukua boda. Njoo changamka kidogo.
Bosi, si nije tu na gari itakuwa salama zaidi.
Frenki,
Okay. Ah, haya basi sawa bosi.
hebu tini ninachokuelekeza bwana. Acha gari, tafuta sehemu paki gari, sawa?
Sawa basi sawa bosi.
Umenielewa?
Sawa bosi, nimekuelewa. Haku.
Fanya haraka.
Sinza? Sinza?
Sinza kwa Remi.
Umesema Sinza?
Sinza hapa ni Sinza kwa Remi eh?
Sinza kwa Lemi.
Sinza kwa Remi.
Okay, sawa bosi, nakuja.
Haya.
Usikute labda walishamwambia kila kitu labda.
Ah, see. Unajua kuna mambo mengine yanaumiza sana. Sipati raha. Siamini.
Una pressure kwani mzee?
Mama, tafadhali. Naomba haya unayonizungumzia haya uyathibitishe mumeo akija. Sawa?
Ndio baba.
Dada, sasa usilie, kwa nini unamwaga mchozi? Usilie bwana, don't cry in the laboratory. Muda wote ambao tumehangaika pamoja mpaka sasa hivi nimehangaika na mbona mimi silii? Na uzuri mzee huyu hapa yuko upande wetu. Huyu ndio simba wa vita. Manake hakuna mtu pale ataitwa atakataa. Huyu hapa.
Sawa.
Umenielewa?
Lakini najisikia vibaya sana.
Ah, sasa ndio hivyo, lazima ujisikie vibaya.
Unajua kitu ambacho kinaniumiza na nashindwa kuamini, Frenki, maisha ya Frenki namna yalivyo. Sasa inawezekanaje Frenki kweli? Frenki kweli, Frenki, message sio umeandikiwa hizi wewe?
Hapana. Nimezifuma mwenyewe kwenye simu. Na ukiachana na message, sauti yake nimeisikia wakati anamuita baby. Nikutumie shilingi ngapi? Bora ingekuwa message na sauti. Na namba ni ya kwake.
Mzee si mtu, ninasikia ni mtu wa kusafiri safiri. Kwa hiyo wewe hujawahi kujua hilo jambo lolote.
Ndugu yangu, nashindwa hata kuzungumza chochote. Mimi naamini cheza na kitu kingine chochote, lakini vitu viwili ni hatari sana katika maisha. Cha kwanza pesa, cha pili mke. Ni hatari sana. Hili jambo sio siri, mmeniumiza sana, mmeniumiza sana.
Mtazamaji, tunamsubiri Frank afike, akishafika tutaendelea. Kwa gharama ya shilingi 20,000 ni kukaribishe wewe mtazamaji, mfuatiliaji au mpenzi wa kipindi cha Maabara ya Mahusiano kujiunga na darasa la mahusiano lililopo WhatsApp, ambapo tutakuwa tunafundishana mambo mbalimbali, tunaelimishana mambo mbalimbali yanayohusu mahusiano. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuenjoy video hapa YouTube, WhatsApp tutakuwa tuna darasa maalum la kuelimishana na kufundishana mambo mbalimbali ya kimahusiano, ikiwemo namna ya kuwakamata wasaliti. Mimi naitwa Top Content Creator, namba yangu ya simu hapo chini. Ukiwa tayari kujiunga, karibu sana. 20,000 kwa mwezi. Hivyo una enjoy video YouTube, lakini unapata darasa WhatsApp.